Nianze na la kwanza ambayo ilikuwa ni kwamba kitu gani ambacho kimenisukuma niweze kufanya psychology, kwa sababu before nilivyokuwa nasoma nilikuwa nimesomea kitu kingine.
Yeah. Yeah. Oh, okay.
Yes, nilikuwa nimesomea kitu kingine ambacho nilikuwa nafanya insurance, lakini baadaye sasa nilivyokuwa naendelea na ile career nikaja nikagundua binafsi kwamba kuna kitu sikipati kwenye hii field ambayo nipo.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Yes, so katika kujitafuta sasa nilivyoachana na insurance, ni katika kujitafuta kwangu wanasema, ndipo nilipoanza sasa kufuatilia mambo tofauti tofauti kuhusiana na saikolojia, na pale sasa nikawa naanza kuvutiwa nayo binafsi, na hususan ilikuwa ni kwenye mahusiano, yes, ya kwangu binafsi.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Sasa changamoto ambazo nilizokuwa nakutana nazo mle kwenye mahusiano ile ndio ikapelekea sasa mimi nikawa natamani baada ya ile changamoto nakutana nazo, najaribu kupambana kuzitatua, zile zikawa zinanipush zaidi mimi kuweza kufuatilia zaidi kuhusiana na saikolojia, na huko ndiko nilikopata sasa mwamko wa kufanya nini, wa kusomea saikolojia.
Mhm. Mm. Okay. Safi sana.
Yeah.
Nadhani umechagua kitu kizuri sana, though sio kwamba cha kwanza pia kilikuwa kibaya, lakini kulingana na lifestyle ya sasa hivi mengi yanatokea na vijana wanapitia mengi, ukiacha vijana hata watu wazima.
Yes. Yeah. Yes, sure. Kabisa.
Lakini nikuulize wakati unasomea psychology, kwa mtazamo wako na research zako, ni kina nani ambao wanaathirika sana na ni nini ambacho kinawaathiri kwa ukubwa?
Yes. Mm. Okay. Nadhani kwenye upande wa saikolojia watu pekee ama tuseme kundi kubwa la watu ambao wanaathirika zaidi na saikolojia hopefully ni vijana.
Mhm. Okay.
Yes, kwa sababu vijana wanakuwa wako kwenye stage ambayo tunasema wako kwenye in control session ama season, eh?
Okay. Mm.
Kwa sababu wanakuwa wako kwenye kipindi ambacho kila kitu kwenye maisha yao kiko in their control.
Yeah.
Okay, wana uwezo wa kukicontrol, wa kufanya kitu chochote wanachokitaka. So wanapokuwa kwenye hicho kipindi wanakuwa na matarajio makubwa, wanakuwa na matamanio makubwa, umeona?
Mm. Kweli. Mm.
So kitu pekee wanapokutana na changamoto katika matarajio yao ama matamanio yao na wakashindwa kutatua hizo changamoto, hiyo ndio inapelekea changamoto kubwa kwa vijana.
Mhm. Kutokea.
Yeah.
Oh, okay.
Yes.
Da. Lakini ukiangalia ni kweli kwenye mapenzi kuna mengi.
Yes. Yeah.
Mtu unatafuta hela, yote ni mapenzi.
Kabisa. Kabisa. Yeah.
Unajua ile kwa sababu mtu ukiwa unatafuta hela sio kwa ajili tu ya maisha mazuri. Kuna mtu pale pia unataka kumuimpress, kuna mtu pale anakutegemea, so huwezi kumsaidia tu mtu hivi kama hauna mapenzi naye.
Mm.
Lazima awe ni mtu wako ambaye yuko ndani ya moyo wako.
Kabisa, kabisa.
Ndio maana you struggle kwa sababu ya yule mtu ambaye unataka na wewe uweze kumpa relief fulani au kumfurahisha kwa namna moja au nyingine, ndo tuseme hivyo.
Yes. Yeah.
So tumekuwa sisi tunapata sana matatizo, na ukiangalia mtu anaangalia ile mtazamo tu wa kwamba nimalizane tu na hili tatizo liishe.
Okay. Mm. Mm.
Hivi ndio hivyo tunavyotakiwa kwenda, au kuna vingine ambavyo natakiwa kuvifanya au kuvifikiria, labda ndo nivipe kipaumbele zaidi?
Yes. Okay, actually kikubwa kabisa ama tunasema changamoto kubwa ambayo watu wako nayo specifically kwenye mahusiano.
Mhm. Mhm.
Okay.
Mhm.
Kitu kikubwa ambacho watu wanakosea katika mahusiano yao ni kwamba wanakutana na wanapokuwa wanakumbana na changamoto za mahusiano ama wanapokutana na mtu anapokutana na tatizo kwenye mahusiano yake, kitu kikubwa ambacho watu waga wanaangalia zaidi huwa wanaangalia tatizo, umeona, kwenye mahusiano, wanasahau kuangalia chanzo cha lile tatizo, umeona.
Mhm. Mm. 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 Okay. Yeah.
Na hiyo ni problem kubwa, kwa sababu unapoangalia zaidi tatizo, fine, unaweza ukalisolve tatizo, lakini chanzo cha lile tatizo kinabaki.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho tunategemea kutokea hapa ni kwamba unapokibakiza chanzo alafu umetatua tatizo, obviously lile tatizo lina uwezo wa kurudi tena ama lina uwezo wa kurejea tena, kwa maana umeacha chanzo nyuma.
Mhm. Mhm. Yeah.
So unapokuwa una approach tatizo ama changamoto, okay, kwenye mahusiano, Ni vizuri zaidi mtu ukaenda ukatazama, ukalitazama tatizo na pia ukatazama na chanzo kinachopelekea hilo tatizo kutokea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Okay?
Okay.
Yes.
So let's say kwa mfano kama wale unakuta mtu anaamua kumuua mtu au labda anaamua kupigana na mwenzake. Sana sana iko kwa wanawake. Wanawake wengi wamekuwa na hili tatizo kwamba anapokuja kumfumania mpenzi wake na mtu fulani, anawaza kukumalizana na rafiki yake. Hata wanaume pia, yaani anakuwa hawazi kwamba kwa nini hii imetokea hivi, kwa nini mpenzi wangu mimi aende kwa rafiki yangu? Huwa tunawaigi tu ile kumalizana na wale, kwa nini wewe umeenda kwa mpenzi wangu? Kwa nini mpenzi wangu, na wakati unajua yule mimi ni wa kwangu? Lakini je, chanzo ni tatizo liko kwa nani?
Nadhani ni tatizo kubwa huwa liko kwa yule ambaye anapitia ile changamoto, kwa sababu Yes, unakuwa na mwemko, alafu pia unashindwa sasa kutumia njia sahihi, tunasema ni njia sahihi ya kukabiliana na changamoto yoyote, kwa sababu umuhimu wa kuanza na chanzo, unapokutana ama unapokumbana na tatizo, inakusaidia kuondoa kile kitu kinachosababisha lile tatizo litokee.
anakuwa na mwemko.
Lakini unapoanza na tatizo, unaangalia zaidi ama unapambana zaidi kuondoa tatizo tu, alafu chanzo kinabaki. Mfano mwepesi kabisa, tunaona kwamba fikiria kwa mfano wa kawaida kwenye maisha, mtu amepatwa na malaria, okay?
Yeah.
Then anaenda anashughulika na tatizo la ugonjwa wa malaria, okay? Lakini chanzo ambacho ni mbu aenezaye malaria Bado yupo.
bado yupo.
Guess what? Ina maana ataenda kutibu ile malaria, itapona, atakunywa mseto whatsoever. Lakini asipo deal, asiposhughulika na yule mbu, akirudi tena haweki neti, afati njia zote ambazo zitamwepusha
akati majani, atoi maji yaliyosimama, yaliyotuama.
Yes. Ambapo anapokuwa hashughuliki na kile chanzo, obvious yule mbu atarudia tena kumwambukiza na malaria. So hiyo ukileta hata kwenye mahusiano ni vivyo hivyo. Unapokutana maybe na rafiki yako amecheat na mpenzi wako, okay? Then wewe unaenda kukurupuka kudeal na mpenzi wako pasipo kwanza kukaa chini na kujaribu kutafuta chanzo kilichopelekea yeye kufanya vile alivyofanya, kilichopelekea yeye kucheat na rafiki yako. Hiyo ndio ingekuwa na msaada zaidi kwako, kwa maana ya kwamba ungeweza kujua kilichosababisha. Kwa mfano, unaweza ukagundua maybe unapopitia, unapofanya utafiti wako kujaribu kugundua sasa kilichosababisha yeye kwenda kucheat na rafiki yako. You see?
Tena specific rafiki yako.
Yes, rafiki yako kabisa ambaye mko karibu. Okay? Ukishafanya utafiti wa kwenda kufuatilia kile kilichopelekea mpaka yeye akaweza kucheat na rafiki yako, pengine unaweza ukakuta alicheat sio kwa sababu alipenda, alitaka, no, pengine wewe ndio ulikuwa sababu. You meet, kwa mfano unakuta mtu hampi mwenzake Haki yake, you see?
haki yake.
So yeye ndo alikuwa ni chanzo, okay, cha kupelekea mpaka yule jamaa ama mpenzi wake akaenda kutoka na aka cheat ama akafanya vile alivyofanya. You see? So utakapojua hilo, obvious unaweza ukajua wapi pa kuanzia. Ya kwamba okay fine, kumbe amecheat kwa sababu mimi sijampa haki yake. Kumbe nikimpatia haki yake vile inavyopaswa ama vile inavyotakiwa, obviously asingefanya kile alichokifanya. So ina maana umeenda kwenye mzizi, unaondoa chanzo na pia unaondoa na tatizo, kwa sababu obviously ukifuatilia chanzo kina tabia ya kuja kuliondoa tatizo chenyewe, hautumii nguvu nyingi.
Sasa shida inakuja.